Good evening. Mahali kokote ulioko, najua u mzima, hata nami ni mzima, ni usingizi tu. But ni good evening. We, yani mambo si kama mambo, mambo ni kama drama na ni kama video. Yani najaribu kupiga the whole picture. Na pia najaribu kujiuliza maswali ambayo hana majibu. Lakini sijui nani atanijibia. Kama uko hapo na unaweza nijibia, nijibie tu hapo tu kwa comment. Kwa sababu mzungu ofisa alipokuja pale alisema Njage ni rafiki yake sana. Na wamefanya na yeye sijui wakiwa kwa KDF and ETC, yeah? Now amekuja pale kama msaidizi ama kumtafuta mwenzake. Ila nimeona nilikuwa nimemtrust 100%. Lakini naona kama kuna kamchoro fulani ambako kaeleweki ama kampango ambako kaeleweki. Mbona alienda kuacha hawa ambaye aliwaita kama wasaidizi wa Senior David na Charles, watu ambaye wanapigana mpaka kwa gari hata mission ijaanza, watu ambaye wanacheka cheka ovyo ovyo because they know what they are being told, ama ile ambaye iko ndani yao. Cause ukiangalia hao watu wawili hawakai kama maaskari, wanakaa kama magaidi. Let me use that word. Hawakai kama maaskari, hawakai kama watu wanaenda kusaidia watu, wanakaa kama watu wako na michoro ndani ya michoro ya chorea. Huyu ambaye ni mzungu ofisa tumemjua tu kwa muda mchache sana. Wengi tumekosa kumtrust na wengine tumemtrust na wengine tumemtazama tu na macho. Ila sasa macho yetu inatutazamia maneno ingine ambaye tunaona haiendi vizuri. And the Senior David, you have all the reason to reject that mission with these people, because the mission is not missioning. The mission look like already imekuwa mission huko mbele yenu. Lakini kitu moja najua, God loves you so much, Senior Dave. Na Mungu hawezi akakuacha. Na kitu ingine ya pili, uliomba pale mlimani, hiyo kitu huwa nakumbuka sana, na Mungu akakujibia. Na ndio unaona saa hizi mission ndio inaenda kukamilika. Tushetani tumeanza kukuja na mapembe na manyoya, tumeanza kukuja na nini sijui na nini na mang'etho. Yani you can't even understand. Ila najua bado Mungu atakupigania. Mungu bado anaenda kusimama pamoja nawe. There is something special in you. You never give up. We ni kichwa ngumu, but napenda hiyo kichwa yako ngumu. Cause sometime ukikuwa na kichwa nyororo, vile sisi huwa tunapenda ukuwe kichwa nyororo ama mafani wako, tutakwambia mambo ingine na ikuingishe kwenye mitego mbaya sana. Ila wewe kichwa yako ni ngumu, lakini huwa wakati wote unajipata Mungu amesha kutoa pale mahali sisi tungekuingiza sisi kama wapesi watazamaji. Hawa watu wanapigana kwa sababu ya pesa, hawajaenda mission bado. Hawa watu wakifika pale wapatane na cholea, sasa ndio watacholewa, wapewe mamilioni, mamita moja, mita mbili, watakuacha hapo hivyo na wakudhihaki. Inaitwa kudhihaki ama kunini, kukubetroi, sijui kudhihaki ama kubetroi. Wakubetroi. Na mwangalia nini Dr. Officer Charles akiwa hapo nyuma anawaangalia tu na ile macho yake, ile macho yake ya sexy, eh? Anashindwa hawa ninaenda na watu wa aina gani?
Ambao wanabishana kabla hata tujaasha mission. But I can see there is danger in these people. Wanakaa magaidi. Ni kama hawa ni watu wamecholewa na kinacholea. Alafu sasa naanza pia kujiuliza. Huyu mzungu wakati alipokuja pale, huyu nani, ofisa mzungu alikuja na picha ya Cholea na akakuja na picha ya Jage. Now my question is, alikuwa amemjua Cholea aje? Na bado alikuwa anakuja kuinvestigate. Why was he coming to investigate when he already know Chorea and Jage? Na kukuja kusema wewe unafanya kazi ambaye siyo hiari kwa hiyo ofisi yako. Kama alikuwa already ako na picha ya Chorea, that mean alikuwa anaona ile kazi huyu Chorea anafanya. Ama I mean like huyu mzungu sijamjaji kutoka aliingia huyu mzungu ofisa, but leo namjaji tu kivyangu, mniruhusu tu. Kuna uwezekano maybe yeye ndio mastermind wa kila kitu. Kuna uwezekano je, yeye ndio husponsor Chorea na the whole gang. Kwa kweli kuna hawa ma DCI wengi, wengi wao hata hawana pesa, lakini huyu hata gari anapeleka ni V8 tena nono sana ya mapesa mamilioni. Sisemi mtu akipeleka gari kama hiyo anaweza kuwa mchawi ama akuwe mwizi, inaweza kuwa ni jasho yake, ila najiuliza tu swali, huyu mzungu ofisa ni mtu ambaye ako na nia nzuri ama ndio amekuja sasa kumaliza David kabisa? Manake ukimwangalia Cholea kwenye TikTok bado yeye anaendelea kuimba, anaendelea kufanya vitu vyake kwa TikTok. Ukimwangalia Cholea, kuna hata wakati juzi wamekuwa kwa nini, kwa gym wote, hao wote wanafanya gym. Ndio maana nimewaambia niruhusini leo kumjaji huyu mzungu ofisa. Kuna kitu moja naona it's not right with him. Huwezi ukakuja ukaweka watu waende wakasaidie your colleague, your friend, and then awapei resources waende tena wakapigane kwa gari wakimuitisha Senior David. Why do you do that? Why are you making mission so difficult? Uko na mipango gani? Juu nakaa hiyo mipango ni kama uko nayo, si mipango ambayo iko mzuri. Yaani leo nimemjudge. Wacheni tu niruhusu tu nimjudge. Sijamjudge. Nilikuwa nimemtrust 100%. I have trust issue. Me, I have trust issue. Hata kwa mwanaume mimi nakuwaga na trust issue. Mimi siaminingi mtu just like that. Lakini this one nilikuwa nimemwamini. But now hawa watu wameleta hawa hivi. Hata uangalie uso yao, angalie uso yao vizuri. Hawakai kama watu ambayo wako nini. Hata wana experience. Wanakaa tu wako na experience ya magaidi. I'm sorry to say that. So Senior David, you have all the reason to reject the mission. You have all the reason to say no. Mi najua hii mission lazima itaendelea. Mungu akuletee watu wengine wazuri. Ama the same mzungu mumuulize, mbona unatupea watu ambaye wanaitisha those 10,000 per day? Kwani wewe unalipwa ama pesa zinatoka juu ya mti zikianguka ni kama matunda ambayo imekuwa ripe? This is very serious. It's very serious. Sasa hiyo ni mission ya aina gani? Hata kama unaenda safari na mtu, mnaenda mkipigana safari yote, hiyo si safari, hiyo ni safari iko na nuks. Ni safari hata wewe mwenyewe unapatiwa red flag, lakini hauoni hiyo red flag, bado unaendelea kwenda. Na unaona hawa watu wanaenda wapi? Wanaenda kukulia huko mbele ama wanaenda kukufanyia kitu mbaya. We need to see.
We need to pay attention kwa ma red flag zingine tunaona. Hata kwa relationship kuna ma red flag nyingi tunaonaga, lakini tunakuwaga blind. May God open your eye, open our eye so that we can see where we are going. Tunaenda kwa shimo ama tunaenda wapi? Mi najua Senior David utapata babako. Hata Jagi atapatikana. Na huyo hapa hivi sijaelewa sana. Huyu anasema ni rafiki yake. Sasa ni rafiki yake na anampea watu ambaye hawezi akawalipa. Anampea watu ambaye wataenda kwa mission ambaye hawawezi wakanini. Akawaambia mfanye hiyo kazi, mimi ndio nitawalipa. Juu Jagi akikuja na arudi kazi, hiyo hata ni pesa wanaweza deduct from there. But it look like kuna kasiri fulani ambapo kamefichwa. Na hiyo kafiri before kasiri before kafichuliwe kanaweza kakakula mtu vibaya sana. Ha? Senior David, hapa hivi kuna kasiri. Mungu ambaye aliyekuongeresha pale kwa mlima, na hiyo kitu nakumbusha watu sana. Na kukumbusha pia wewe. Omba tena Mungu akukumbushe, akuambie kitu kingine. Hawa sio watu wako kwa mission, wako kwa mission yao mbaya. Na wame nini? Mzungu amechora bila wewe kujua wanachora. Na simu yake hata ungefaa usanitize hao watu before muende nao safari. Juu hata kwa simu yao labda kuna vile bado wanaendelea wakiongea na kinacholea na huyu mzungu. Juu mzungu hata yeye alikuwa kwa simu sana. Na unajua magaidi wanachoraga vitu zao mkiwa hapo tu mmekaa tu hapo pamoja. Hao watu ni watu wamefaa, mungewasanitize before hata muende mahali. Trust me. Mungewasanitize. Si watu mnaungana na hao tu hivi na ujui hawa ni kina nani? Ati kwa sababu mmepewa na mzungu. Huyu mzungu, ai, kuna vile, hey. Kuna vile, Kuna vile anawacholea. Kuna vile anawacholea. Hebu tuendelee kuona mambo inaenda aje. Hatujui. Mimi ni mpesi mtazamaji. Mtazamaji tu.